Tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 ndivyo ambavyo imewania siku ambayo mashabiki wa watani ama Kariakoo Derby wamekuwa wakisubiria kwa hamu kubwa kweli kweli, ndio siku ya leo. Leo ni Jumamosi kama kawaida ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Karibu sana mtazamaji wa Richmedia, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Karibu ni kusabai ile siku ambayo kwamba Yanga ya moto, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ya moto ndio siku ya leo imekwisha kuwania. Ndivyo ambavyo kila mtu anatoka na kifua mbele kuhakikisha kwamba kuonekana kwamba yeye ni mwamba kweli kweli. Tumeshuhudia mengi ambayo yamefanyika na leo ndio siku ambayo tutaona nani ambaye atakuwa na adhi ya kuchukua kombe la NBC Premier League. Tunafahamu kabisa wababe wawili hapa wakikutana, najua basi kimechimbika. Tunafahamu kabisa Yanga Sports Club wenyewe wamezaliwa mwaka 1935 huku wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wenyewe wamezaliwa mwaka 1936. By the way, leo ni dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club akimkaribisha pacha wake Yanga Sports Club katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mechi ni saa 11 kamili, mechi ya kibabe sana, mechi ambayo itakutanisha wababe wawili ambapo kila mtu bwana anasema kwamba tama pande zako, lakini pia leo ndo NBC Premier League ambayo tunaona nani ambaye ana hadhi ya kuchukua kombe la NBC Premier League. Kutachimbika jasho kama jasho, na Ateba yeye mwenyewe binafsi ameweza kuamini ama ameweza kuambia washikaji kwamba yeye lazima isiwe lazima afunge katika dimba ama katika goli la Djigui Diarra, hawezi kumwogopa Baka, lazima aje kuleta ushindi ambao 100% kweli kweli. Watu wamelalamika bana kusema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kama wakifungwa kwa siku ya leo basi viongozi waweze kujiuzuru rasmi kabisa. Na leo ndio siku ya utamatishwaji bwana, tuone kunani saa 11 kamili. Lakini pia niko na kikosi ambacho kimepangwa na kocha Miguel Gamondi, kikosi ambacho kimeundwa kwa akili nyingi kweli kweli. Niko hapa nikasema kwamba nikutajie kikosi hichi ambacho ni kikosi kazi, kikosi ambacho kila mtu amekiamini kwa namna yake, na nikasema kwamba ndugu yangu bwana, lazima tuambiane bwana, kikosi ambacho kimetokea pengine tukichambue kwa ari na mali, na Gamondi amekuja na mifumo yake ambayo itakuwa ni best kwake na itakuwa iko very good kweli kweli. By the way, kikosi hichi hapa niko nacho hapa, ngoja nikutajie kikosi hichi ambapo golini kama kawaida ni Djigui Diarra, kuna Yao, kuna Boka, kuna Dickson Job ambaye ni captain, kuna Baka, kuna Aucho, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Mudathir Yahya, kuna Dube Prince, kuna Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua. Ni kikosi kazi ambacho kimeandaliwa na kocha mu Argentina, kocha Miguel Gamondi. Katika upande wa substitution hapa namuona Msheri, namuona Kibabage, namuona Mwamnyeto, namuona Sure Boy, namuona Chama, namuona Abuya, namuona Shehan, namuona Musonda, namuona Mzize, namuona Bareke, lakini pia namuona Kibwana Shomari, lakini pia namuona Dennis Nkane. Hichi ni kikosi kizito kweli kweli, kikosi ambacho Miguel Gamondi ametumia akili kubwa sana kukiandaa. Amesema kwamba yeye bwana anataka matokeo bwana, hataki mchezo, hata kama akifunga goli moja bwana, mradi ameweza kumfurahisha ama ameweza kufanya jambo ambalo limekuwa jema kweli kweli. Yeye amesema kwamba leo hii lazima aweze kuwachapa, kuwashikisha adabu wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwamba Young Africans ni timu ambayo iko vizuri na iko full package ambayo tunafahamu kabisa jambo lao bwana, wakiamua kuliamua mabwana bwana wanaliamua kweli. Wanasema kwamba lazima kila mtu ale kwa urefu wa kamba wake ama mbuzi ale kwa urefu wa kamba wake. Sasa leo ndio tutaona nani ni mbabe katika dabi ya Kariakoo. Tunafahamu kabisa binafsi Ateba aliweza kufanya interview na waandishi wa habari, alisema kwamba yeye amuogopi mtu yoyote, amuogopi Chabaka. Yeye amekuja Tanzania, amekuja kuitumikia timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na viongozi wamemlipa pesa nyingi sana na kuhitaji kwamba aweze kuwafunga watani wake, nikizungumzia Young Africans ambao wamezaliwa mwaka 1935, na amesema kwamba Baka lazima mfunge. Lakini pia kwa mujibu wa Baka, yeye aliweza kuzungumza kusema kwamba huyu Ateba ni nani, lazima nimuoneshe kwamba mimi ni Baka Mimi ni mwanajeshi wa jeshi la kuzuia magendo Zanzibar, kwa maana kwamba hawezi kukubali kuweza mtoto mdogo kama Ateba ambaye amekuja katika ligi la Tanzania juzi na kuweza kutamba, aweze kutamba pande zake, lazima aweze kumkomesha, lazima amuonyeshe kwamba mimi ni mbabe kwa kiasi gani. Tukasema kwamba Rich Media tuweze kukusogezea kikosi ambacho kimeandaliwa na kocha Mwargentina, kocha Miguel Gamondi, kikosi ambacho kila mtu ametumaini kuona kabisa katika upande wa mashabiki wa Young Africans kuja kuleta matokeo ambayo yameaminika, na tunafahamu kabisa mechi ni saa 11 kamili za jioni kwa siku ya leo, ambayo ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Kwa upande mwingine wa kocha Fadlu Davids, yeye mwenyewe amejaribu kufungua kusema kwamba hawaogopi, lakini pia bwana, hii mechi ina kisasi kweli kweli, na Fadlu Davids nimeshuhudia wamepeana mkono na kocha Miguel Gamondi, mkono fulani ambayo ni adharau katika press conference kwa siku ya jana, mikono ambayo kila mtu amesema kwamba ni kama dharau fulani ambayo binafsi wameweza kuoneshana kwamba yeye ni mbabe katika swala zima la dabi. Leo bwana Fadlu Davids tunaona kabisa mfumo wake unaingiaje, na Ateba kwa mara ya kwanza ataweza kushiriki katika mechi ya dabi ya Kariakoo na lazima aingie. Tunafahamu kabisa Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa ni tumainio la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na leo kama kawaida pale katika upande wa dabi wa wachezeshaji ni wale wale. Dabi ya leo inakamatiwa na Ramadhani Kayoko, lefa mdogo kwelikweli, lefa ambaye mwenye akili nyingi, lefa ambaye anawatawala sana wachezaji. Amekuwa akisema kwamba lazima leo niwaoneshe kwamba mimi ni lefa wa hadhi ya nyota fulani. By the way, itakuwa ni jambo ambalo la ajabu kweli kweli. Leo nani anaonekana nani ni mbabe, ndio tutaona leo. Leo ndio tutatamatisha kuona nani ambaye ana angalau ya kuonekana kwamba ana chachu ya kufanya vizuri kweli kweli. Sasa ndivyo ambavyo kila mtu anatanua kifua chake, ona kabisa yeye kwa upande wake ni mbabe. Sasa tunani leo tuone kuna Msimbazi Simba Sports Club kikosi chake kipoje, na tunafahamu kabisa ni Simba ya moto, lakini pia ni Yanga Sports Club ya moto. Wote katika upande wa mastrika wamekamilika kipasavyo, na kila mtu amekuwa akitanua vifua pale. Kuna Mukwala, kuna Ateba, huku kuna Wekundu amini Yanga Africans, kuna Musonda, kuna Clementmzize, kuna Bareke, lakini pia kuna Prince Mpumelelo Dube kutoka Zimbabwe, mwana wa mfalme. Mechi ni saa 11 kamili. Nimekutajia kikosi ambacho Yanga Sports Club wamekipanga kupitia kocha wao Miguel Gamondi. Amesema kwamba lazima waje kuwaonesha na yeye akubali kushinda. Mimi naitwa Presenter Rich, na mtazamo gani? Unacheka katika upande wa comment, utaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Baadaye baadaye tunaweza nikakupa full update ambacho kinaendelea katika dimba la Benjamin William Mkapa.